Tunafaa kuomba Rachel msamaha guys. Nani anaanza hapa kwa hii guest?
Ya nini? Ati
Wenye watapanda ni watu wenye wanaomba Rachel msamaha please guys.
Mimi wacha niombe msamaha.
Tuna alafu Princess uko hapo?
Chantel.
Princess ndio yako hapo.
Okay, sawa. Haya.
Nani aombe msamaha huyo Mavi?
Princess anza. Eh.
Nasema nani aombe msamaha huyo Mavi?
Jerambo saanza.
Cherambos, wacha kuharibu taratibu ya vitu. Tunaelekea program ya nini? Please.
Hata venye anakaa leo kweli, anakaa takataka.
Cherambos, ulimeza dawa jana, kwa hivyo wewe ushukishwe. Tuliongea vizuri, hakuna kumeza dawa. Shuka chini.
Kwanza watu wa kuomba msamaha.
Chantel, tuanze msamaha.
Comment.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Niende huko na sudo.
Ati ananitusi.
Eh, bado.
Apio ananitusi mimi. Ngoja.
Hajakutukana, sijasikia.
Hebu niende huko.
Adhi maber.
Acha tuende huko.
Thank you.
Acha tuende huko.
Siku hizi tuchokozani.
Thank you. I think tumefanywa ile kitu. Mtu amekuja kutudanganya hapa.
Hi.
Hakuna, wamekaa tu wana nini.
Wanaume.
Tatu ngoja tuone kama ataongea anything bad.
Karo unadanganya. Kuna wanaume wana kwanza hiyo figa wakiona nyako in gi figa an kik iwuonda ni wuoyi cha ok ne gombiga.
Iria Karo warigi story go. Warigi story go. Thank you, Tony. Ukoaje lakini? Rachel unakaa vizuri.
Nani amekuja kuniambia nani alikuwa ananitusi?
Hakuna, wanapiga story tu.
Kelly M, Kelly M panda hapa juu.
Wako story zao.
Specifically alitusi Diana aje Kelly M.
Alinitusi. Huyo huyo pia alinitusi.
Ni sudo, hii Kelly M ni sudo. Ati wameacha.
No, but amesema ati no before Apio kuna mtu amekuja kuniambia pia alikuwa ananitusi.
Ni account inaitwa Kelly.
Kelly, hebu sema alikuwa anasema nini? Alafu mtu mmoja
Alisema nini? Hebu niambie alisema nini?
Yeah, hebu sema alisema nini?
Nyathi wa Rachel, hiyo nywele ni tamu, nywele ni mzuri. Sijui nitachukua nini kwa Rachel. Sijui ni nywele, sijui ni kibeti, sijui ni nini. Yaani sijui nikuje tu kwa closet yako.
Guys, wako kwa story zao.
We, huyu ni nani anaandika kitu hapo? Natusi nani wewe?
Nitazibeba.
No, you're my brother. I appreciate you so much.
Nadhani nikuje Nairobi niende kwa closet yako, alafu pia wewe uingie kwa yangu tugawane vitu.
I know, right? Eh.
Mhm.
Audrey ako
Lakini wewe Rachel hapana. No, you're going somewhere.
Ah, no,
Sasa Kelly, nani amekwambia umeze dawa? Wewe ni kama umemeza dawa.
Tuko rada guys.
Sema
Nani alisema atafika kwangu?
Nani alisema ati Apio?
Apio alisema atafika kwangu.
Ati anajua address yako.
Ajaribu aone akiingia kwa jela na ajaribu aone nikimlipua matako. Mimi niko na bunduki kwa nyumba. Leta afike. Nimesema yani TikToker yoyote akifika kwa mlango yangu ajue anarudi kama ni sanduku. Mimi hakuna mtu ataniletea. Hapa Amerika tumekubaliwa kukuwa na bunduki. Mtu yoyote mwenye amekubaliwa kufika kwa mlango yangu ni polisi akikuja kuniuliza maswali na akiwa na warrant. Ni TikToker yoyote takataka atajaribu kufika kwa mlango yangu, my friend, utarudi kwenu na sanduku. Sisi hapa tumekubaliwa kufiatua na kulipua akili za watu. Tuko na bunduki tumekubaliwa kubeba. Sawa? So mwenye yoyote anatangaza hapa kwa TikTok ati atafika kwangu. Fika kama unajiamini na unapenda watu wa kwenu. Na unapenda watoto wako na watu wenu. Juu mimi sina time. Nione TikToker kwa mlango yangu. Mimi Diana Rose. Ati juu ya story ya Rachel Kinyongi.
Nitafyatua na risasi immediately. Tumepatiwa ruhusa ya kubeba risasi hapa Marekani. Sasa jaribu mfike muone. Sawa, jaribu mfike muone. Talipua matako mpaka mshangae. Hey, nione TikToker amejinyopa nyopa eti anakuja kwa mlango yangu. Jaribu ndio mtajua kweli mi ni Diana Rose.
We moderators wa huko wameenda wapi?
Mnafikiria nyinyi wenda wazimu? Mimi hamjaona anything.
Amoni comment section.
Ati Muli alisema ati ako 10 minutes away to your place.
Muli ako 10 minutes away from me, aje anatoa wapi 10 minutes Delaware na ako na ankle monitor. Atafika kwangu aje na ako na ankle monitor. Muli mwenyewe kuna distance yenye hafai kupita akiwa hapo Delaware juu ako na monitor kwa mguu. Mimi TikTokers wasinijaribu. Let nobody lie to you. Ujaribu hiyo ujinga ati mnakuja ati sijui kwa mlango yangu. Oh, we utajipata kwa sanduku. Sita hesitate hata kidogo. Mtu asinijaribu. Especially TikTokers wa US. Don't try me. Nimewatumia hiyo ujumbe mapema. Mtu asinijaribu. Ufika kwa mlango yangu kama uko na bunduki hata wewe. Jaribu.
Moderators mumelala?
Oh. Hey. Hey.
Unaona ile design mtu anakuja kwako alafu unamgeuzia unaanza kupiga manduru ukisema ni mwizi.
Ah, mimi sina time. Mimi sina time ya mduru. Mduru ni ya nini? Kuja kwa mlango yangu ndio uone. Kama mnajiamini, fika. Fikeni kwa mlango ya Diana Rose. Msipige panganga mingi hapa ati oh, hizo kelele mnapiga mara uenda mripoti kwa embassy chieta chieta nyofa nyofa. Mimi nimewambia kama mnajiamini fikeni kwa mlango watu wa US. Ndio mutajua kweli mimi ni nani. Mnafikiria mmewahi kuona mwendo wazimu? Oh. Hamjaona anything yet from me. Hamjaona anything. There's nothing you've seen from me, my friend. Hata bado sijaanza kuchamba Rachel. Bado. I've not started.
Ati watume Magda Harris afike akiwa mlevi.
Eh? Niko sawa checkers. I'm good.
Ati wote wote ni walevi, sijui watafika aje. Atapak vitu asahau alikuwa anaenda kwa Diana aende zake.
Wajaribu tu na niwaone tu kwa kamera yangu, hiyo kamera yangu ioneshe hata wakiwa distance huko. Wajaribu. Nitawaona from a distance, nitawaona huko mbele na nyuma. Wajaribu, mwenye ako na courage afike kwa mlango yangu, ndio mtajua kweli Diana ni mwendazimu, ndio mtajua kweli mi ni mwenda. Let anybody try. Hey, eh?
Ngoja, ati walisema Diana hana sehemu ya kuishi, mbona wenyewe wanajisahau wanasema watakuja kwa nyumba? Kwani Diana,
Ndio nimesema mtu yoyote mwenye atajaribu, any TikToker in the USA mwenye atajaribu, okay, try it. Jaribuni, mtanijua mimi ni nani. Acheni hizi vitu mnaona hapa kwa TikTok ati sijui nini nini. Come to Diana Rose physically. Kama mnajiamini, fikeni mnipate hapa.
mi najua kwa nini Diana anasema hivyo na sitasema.
Jaribuni, come. Nikome, usijali, don't worry. Ndio mtashangaa. Hii. Mtashangaa kweli niko na chuma kwa roho yangu. Ha, mimi. Ai.
Host Court Reader anasema wamemfinya na amegoma kukunywa madawa.
Wako wapi?
Watu wamemute na vile amekuwa huko akicharaza huyo Rachel. Amekataa kukumeza madawa, sijui kwa nini wamemute.
Kotridam,
Amekuwa akimcharaza wapi?
Kotridam gani?
Mtulida gani Ayola?
Ati umeona makeup, ati umeona makeup ya Obado.
Court reader yule mmoja, ule MTZ.
Nimeona Obado amepanda amepaka blue band kwa kichwa na nini
Ati Kotridam
Angalia kwa
na steel wool ya maroon kwa kichwa na blue band.
gani? Ayola, ngoja, Kotridam gani? Ule mmoja hermaphrodite wa Tanzania.
ya yule MTZ.
Huyo tu.
Diana, uko poa naye?
Mimi Diana.
And Diana.
Akuja hapa aombe msamaha kwanza ndio akuaddress. Aombe tu msamaha kwanza akuaddress. Juu tulikuanga na yeye tukikutukana na mimi niliomba msamaha. Aombe kwanza, aanze na kuomba msamaha hapa.
Huyu achana na yeye uomba msamaha kila siku. Bana, huyu anaombaga msamaha kila siku na anarudi kutusi kila siku. Hujui ukishaingianga kwa mguu ya Jacqueline na hujaenda therapy, hauwezi ukakuwa free.
Ati hata yeye alikuwa amefuata ule nyanya kwa koti ati kunicharaza vile niko na sura mbaya na ako na meno 90.
Yeah, checkers. It's okay, let her be, hajameza dawa. Alafu maybe aletwe huku aongee.
Akuja hapa kuongea na
Na what
Hi Checkers, by the way, mambo. Ai, kasi.
host mpandishe.
Yes.
Nini anaitwa nani guy? Na mbona mdomo wa Rachel inakwanga kombo? Wa
kujua likisi maiti.
kai.
Hey, we koma, koma Miss Universe.
Imagine leo ndio nilikuwa naangalia video zake FYP vizuri nikaona wa
Koma Miss Universe, koma Miss Universe, please. We, koma Miss Universe. The most beautiful woman on earth.
usinilete ako na mdomo kombo and that's on period.
Aha.
We Ayola, kuna mtu ulikuwa unajaribu kufightia hapa hivi.
Ati kombo kama hiyo kuma yangu, si ndio?
TikTok drama.
Ile kuma nilikupea ukaichokora takataka hii.
I request hayuko kwa guest.
Ah, TikTok drama.
Yes.
TikTok drama. Nilikuwa nataka unikuprepare uniweke picha ya Kotrida hapa kuja kwa Diana.
At least kuma yangu hukuona, at least kuma yangu hukuona, but mdomo mimi nimeiona na nikaiona ni kombo.
Acha nitafute picha yake.
Umbwa hii.
Kutumia kwa inbox.
Umenitumia saa, wacha nichukue.
Ninacheka juu kuna mtu anaenda kuamka very soon na atapata shock of their lives. Wacheni ninyamaze.
Thank you, Checkers.
Hey, wacha tu ninyamaze, sitaki kuongea mingi. Chera, Chera, ushawahi kuamka ukapata? Wacha ninyamaze guys. Wacha ni let me keep quiet.
Nani yote tena atapata shock of the life?
Umenitumia inbox nini? Judge.
Ai, nimesha kutumia TikTok drama.
Tani login.
Guys, mnafaa kujua leo ni Saturday, tunafaa kuomba nani msamaha.
Haya sawa, acha ni login basi.
Hatukuweka hii kwa nini? Hatukuweka hii kwa ratiba. Tunafaa kuomba Rachel msamaha guys. Nani anaanza hapa kwa hii guest?
Ya nini?
Wenye watapanda ni watu wenye wanaomba Rachel msamaha please guys.
Ati
Mimi wacha niombe msamaha.
Mhm.
Tuna alafu Princess uko hapo?
Chantel.
Princess ndio yako hapo.
Okay, sawa. Haya.
Nani aombe msamaha huyo mavi?
Princess anza.
Nasema nani aombe msamaha huyo mavi?
Jerambo saanze.
Cherambos, wacha kuharibu taratibu ya vitu. Tunaelekea program ya nini? Please.
Hata venye anakaa leo kweli, anakaa takataka.
Cherambos, ulimeza dawa jana, kwa hivyo wewe ushukishwe. Tuliongea vizuri, hakuna kumeza dawa. Shuka chini.
Kwanza watu wa kuomba msamaha,
Chantel, tuanze msamaha.
Comment section please.
watu wanataka kuomba msamaha wametusaliti. Juu mbona mnaenda kumeza dawa Alafu mnasahau mission, mnaanza kukuja hapa tunataka kuomba msamaha.
No, samaha tunaomba kwa sababu hivyo ndo vile tunafaa kufanya. Kwa nini ni mbaya na nyinyi? Si tulishasikizana?
Yes.
Ama mmesahau kwamba tumeshindwa kwa vita?
Chantel. Yes.
Asiyekubali kufanya nini?
Asiyekubali kushinda sio mshindani.
Haya, endeni huko kwa Evans mumwandikie sorry Rachel. Sawa?
Basi.
Tumesikia, mfikeni comment section na mnaandika pale sorry Rachel. Umesikia? Unasema we are sorry Nyasiaya. Tumeelewana? Ehe, ni hivyo. Sorry.
Mi naye itakuwa ngumu. We, si kwa ubaya.
Kama utaki shuka chini.
Diana, Diana niache.
Yaani Ayona ushikanishi.
Ati kama hutaki shika chini.
Nashikanisha, si nile kuchosha tu.
Eh.
Diana, acha nikaandike na capital letters basi.
Yeah, endeni mkaseme sorry
Eh.
Yawa.
Rachel.
Nini mwandike na capital letters.
Please. Ehe.
Haya.
Alafu mkimsema
Sorry, tek nyaka
Mungu wake ona
pole.
bondo tek otar, tek totar.
mtu apande aniwekee kamera tuone wakiandika.
Yeah.
Eh, ndio hiyo haya hango
Yeah, sema
Ah,
ndio.
pole, sorry.
tuweke kamera.
Haya ndio hiyo mwenyewe muandike sorry.
Andikeni sorry Rachel. Yeah, sorry Rachel.
Haya hapo.
Sorry Rachel.
Ah, sorry Rachel. Yeah.
Yeah.
Eh,
Sorry
Twende twende,
mwandike wadau.
Rachel.
sorry Rachel.
Yeah.
Eh,
Msikose kuandika sorry Rachel. Andikeni hapo sorry Rachel.
ndio hiyo, ndio hiyo.
We are sorry. Sorry Nyasiaya. Sorry Nyasiaya. Sorry Nyasiaya. Pelekeni ujumbe huko kabisa.
Simu inaisha.
Pelekeni ujumbe wa pole,
Guys, twende twende twende.
Ati
pole, pole.
We are sorry, take totar.
we are sorry toxic totar.
Yeah.
Eh, we are sorry.
Yes. Lazima muandike hapo.
Eh, tuende nalo.
Sorry, sorry Rachel.
Mhm.
Sorry Rachel.
Let's go, let's go guys, let's go.
Yeah, tuendeni hapo tunaenda tushukeni tunaenda kumwandikia sorry Rachel, msikose kumwandikia.
Let's go guys, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go guys. Eh,
Pole. Sorry Rachel, you are more beautiful than Diana. Mwandikieni sorry Rachel.
eh, hivyo mwende unaona.
Unamwandikia hapo sorry Rachel, sorry Rachel.
Ona, ona, ona ameanza kuona sorry, ona, ona venye ameanza kufanya ameona, ona venye ameona sorry, anaanza kufanya fanya hivi.
Sorry,
Na kichwa kaa box.
Mwandikieni hivyo we are sorry.
Mwende mkachoche.
Anafikiri ako na mafans.
Yeah, mwandikie hapo you are sorry.
Na kichwa kaa box.
Unamwandikia we are sorry hivyo.
Eh,
We are sorry.
We are sorry. Yeah. Good guys.
Ona vile amekaa.
Guys, unaandika kweli? Wanaandika?
Anasoma, angalieni macho, anasoma.
ona yeye macho.
We are sorry.
Ya sorry.
Sorry Rachel. Yeah, we are sorry.
Hivyo.
Yeah, keep on typing, type.
Keep on like that. We are gonna keep on
Kaende kaende ziko
Evans
typing.
mingi.
anaangalia.
Eh,
Kaende, kaende.
Evans anaangalia. We are sorry.
Yeah.
ona Eva anashangaa.
We are sorry Rachel. We are sorry.
Ona
Huyo ni
Forgive
guys,
Banfi, huyo ni Banfi.
you.
tujaze comment section.
Angalia, unaona hiyo call? Unaona hiyo call?
Comment section ijae.
Ameambiwa Diana anakutumia watu kuandika we are sorry. Unaona ameanza kuangalia chini.
Yeah.
Eh.
We are sorry
Eh,
Don't fall for it.
Rachel.
Ameambiwa don't fall for it.
mwende muandike mkifuatanisha mingi mingi mingi.
Na akitoa sorry mnaandika pole pole pole
Yeah,
Nimeandika
pole
pole.
pole.
pole. Endeni muandike pole mjane.
Ana kuna mtu ameuliza why sorry.
Mjane zero, andikeni pole mjane 001.
Ona, ona anaambiwa
Andikeni pole mjane 001.
Andikeni pole mjane 001 as we prepare for what's coming next. Pole mjane
yeah,
Yes.
001. Pole mjane
pole aki.
Ehe basi.
001. Andikeni mjane 001.
We are sorry Rachel.
Yeah.
Andikeni mjane 001 sorry.
Mjane 001. Mjane 001. Andikeni mjane 001.
Pole aki.
Pole.
Alafu hata sisi pia hapa tuweze kusema pole aki. Pole pole Rachel.
Pole tunaandika huko. Mjane 001.
Eh, ndio mtu anashaandika pole mjane 001 hapo.
Mjane 001 pole. Mjane 001 pole.
Eh, mjane 001.
Ya
Diana,
We are sorry.
hivyo.
next ni sorry, sorry kinyongi.
Pole mjane 001 bado tuna
Eh, kwanza ni pole mjane 001. Ona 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 ona
mjane 001.
Ati close comment section.
banafurahi.
Nani hiyo snitch?
Mjane 001 andikeni hivyo.
Pole mjane. Eh.
Nani anakuja kwa Jose, utakuwa blocked.
Ona vile anababika.
Mhm.
Ona vile anababika karibu medulla oblongata inapotea kwa
Ona. Eh, anafurahi.
Mjane 001.
my God.
Mjane 001.
Ameambiwa anazumiwa.
Mjane 001, pole mjane 001.
Mm.
Na kamejipaka makeup kana kaka
Ya hivyo.
Mhm.
T9.
Hapo.
Wewe Cinderella unatusi mjane kwa nini? Koma. Mjane 001, mjane 001, pole mjane 001.
Pole pole.
Ati sorry
Mhm.
Anajifanya strong na inauma.
Pole.
Ati anajifanya strong.
Pole mjane 001. Apio, hebu pandisha huyu Apio hapa.
Yeah.
Na pia kuja hapa.
Mwambie apande.
Jana mpande.
Apio ni aje, umepotea? Sijakuona siku mingi.
Sasa pio
Apio, by the way, umepotea sana, sijakuona siku mingi.
habari yako
Mambo,
Pole mjane hapo hapo kaende.
salimia
habari yako?
Diana, who is talking to me?
I'm the one talking to you. It's me, Diana.
Diana, mambo.
It's me. Poa sana, sema.
Iye nyuma. You have been insulted.
No, but why do you insult me? Ngine nimekuona umenitusi hapo ukiwa pale kwa Rachel, but you cannot.
No, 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 no. I am sorry. I'm very sorry. Mano, it just fell off there.
No, but you can't insult me, Apio. Do you know me? Even me, I can insult you.
Yes.
Then why are you insulting me?
Nimekwambia.
Mbona unanitusi?
Mano no care. Mano no care. It's
Usinitusi Apio.
I
Umesikia?
nasikia.
Usiwahi kunitusi tena. Ukitaka nitusiane na wewe nitakutusi. Unajua tuko hapa Amerika na nakujua.
Ito ni makoma.
Yeah, don't. Nimekupatia warning. Don't insult me again.
Wakoma like iye nyuma, iye nyuma eh.
Wewe kuwa tu rafiki ya Recho, kuwa rafiki ya Recho kivyenu, beda bedo osiep Recho kien, lakini kik irwaka. Iwinjo?
I mean,
Dhapa gi Recho we donje.
yeah, Dan, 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 dongene
Ya dhapa gi Recho, dhapa gi Recho.
Koma pia nyamaza
Apio,
siepe dongene siepe.
waambiwe kitu na Diana. Nyamaza unaongelesha.
Apio dhapa gi Recho we donje.
kitu.
Usiingililie.
Moderator mute kwanza.
Sitaingia, sitaingia.
Ya, usiingililie, asante.
Na nisijipate.
Ai, usiniingilie.
We, na unasema unakuja kwa Diana, koma, kwani una kwako? Eh?
Tulia ufinywe.
We, utulie ufinyo, umesikia?
Anakuja kwa Diana kufanya.
Ati anaenda kwa Diana, kwani ana kwake? Hebu akakunywe pombe zake polepole.
Anitusi tena aone kama nitaleta hapa screenshots zake.
Haya guys, mumesahau tuendelee na nini mission pole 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 mjane
Alikuwa anakutisha kitabia aje Diana na hiyo mapua yake.
So what is the next thing tunaandika? What's the next thing tunaandika?
Mjane 001 pole.
Tumeshasema pole mjane. Haya, tunaenda kuandika mjane 001. Pole. Haya, tuende nalo.
Mjane pole.
Ya mjane 001.
Diana tushaandika 001, kwani kuona kinyongi?
Sikuwa nimeona.
Tuko twende kinyongi.
Sikuwa nimeona.
Twende 204.
Andikeni mjane kinyongi.
Tushaandika. Eh,
Oh.
ni kinyongi next.
Pole.
Twende tu na mjane 001 ndio ni rahisi. Wamefilter?
Haya.
Wamefilter ni?
Wamefilter.
Happened 204.
Endeni sasa tukue tu violence.
Aya.
Sasa tuna endeni muandike iki nini? Kaburi ya bwana ya Diana. Yeah.
Ehe, eneo kaburi ya bwana Diana.
Kaburi ya Diana, bwana, kaburi ya bwana ya Diana. Kaburi ya bwana ya Diana.
Mochoma alikuwa
Bado mjane iko, mjane 001 iko guys. Hawajafilter, naona ndio hizo.
Andikeni kaburi ya bwana ya Diana, andikeni kaburi ya bwana Diana. Kaburi ya bwana ya Diana.
guys, kaburi ya Mjane 001.
Mtu ameandika mjane 001.
Kaburi ya bwana Diana.
Kaburi ya Diana, kaburi ya bwana Diana. Kaburi ya bwana Diana, kaburi ya bwana Diana ndio tunatafuta. Kaburi ya bwana ya Diana. Watu wameandika. Haya, tuende.
Ona, ona vile
Very good.
Hiyo, twende nalo, twende nalo.
anashine. Ona anachungulia.
Amesoma, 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 mmeona macho?
Kaburi ya bwana ya Diana. Kaburi hivyo basi, hivyo ndio vile
Eh,
Amesoma,
Bas.
kaende
kaburi ya bwana ya Diana.
Ona, ona,
kaende mjane mjane
amesoma,
ona.
Kaburi ya bwana ya Diana. Kaburi ya bwana ya Diana. Tunatafuta kaburi. Tunatafuta
Kaburi ya bwana
amesoma, kana
kaburi ya bwana ya
Diana.
kazana tu hapo.
Diana.
We,
Ziwekwe na capital letter.
Kaburi ya bwana ya Diana.
Kaburi ya bwana Diana.
Kaburi ya bwana ya Diana.
hapo kaende kaende guys.
Hivyo bas.
Good girls, good girls and boys.
Yeah, hivyo. Yes, you are doing really, really well.
Kaende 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 guys, kaende kaende.
You are really, yes. Yani, the thing is, yes.
Mbona anakasirika? Yacheke, kaburi ya bwana Diana alafu anakasirika.
Kaburi ya bwana yani kaburi ya bwana Diana. Kaburi ya bwana ya Diana. Kaburi ya Diana. Kaburi.
Kaburi ya bwana Diana.
Kaburi ya bwana Diana. Na wengine pia waandike hapo watoto wa Diana, watoto wa Diana.
Hivyo tunaendelea hivyo.
Aya.
Kaburi ya bwana ya Diana, watoto wa Diana, watoto wa Diana, hivyo kaburi ya bwana ya Diana. Hivyo ndo vile tutaandika kaburi ya bwana ya Diana, hivyo hivyo ndo vile iko eh.
Evans anapigwa na butwa. Muongelesha
Wenye wanaweza kuongezea mpaka na kule. Nani huyo anakuja hapa kuandika nikt ati kaburi ya bwana ya Diana, bwana ya Diana, hivyo bwana ya Diana, hivyo tuko nao hivyo hivyo hivyo.
Wengine watoto wa Diana.
Watoto wa Diana, kaburi ya bwana ya Diana, hivyo tuna win.
Ana- Unaona vile anaangalia na makona ya macho.
Ehe,
Eh,
Habari zenu
hawezi resist,
boy, anakaa kona stress.
Diana, ma'am.
hawezi resist kaburi ya Diana ya hey, seka sasa, hi, how are you doing?
I'm good, you guys. I'm just at work, nilikuwa nimeweka tu earphone nawasikia.
Eh,
Ndio niko break.
nice. How are you doing?
I'm so so.
That's good. Ndikene kaburi ya bwana ya Diana, kaburi ya bwana ya Diana.
Bado unajua nini imekuja kwa akili yangu sahi? Imagine iandikwe ati na Rachel usinyonge na DJ next.
Yani tunampatia unajua
Thank you, Candy Love. Thank you.
tunatafuta kaburi. Endeni mwandike tunatafuta kaburi, tunatafuta kaburi, tunatafuta kaburi, tunatafuta kaburi, tunatafuta kaburi, tunatafuta kaburi, tunatafuta kaburi.
Ebu, okay.
Wapi kaburi?
Tunatafuta kaburi.
Ama wapi kaburi?
Haya.
Wapi kaburi? Wapi kaburi? Wapi kaburi? Hivyo, wapi kaburi? Wapi kaburi?
Ndio nimeona wameanza kwa wapi kaburi.
Ati tuko muted huko, haki hakuna, watachoka. Hawezi mute everybody. Wezi.
Angalia kenye Opio anaandika hapo chini.
Achana na huyo takataka. Huyo achana na yeye. Yeah, that's the whole purpose, so that you can know. Ehe, na wapi Abigail? Wapi Abi?
Haya. Wewe bocha ni share live na Abigail.
When yeah, isha live na Abi.
Guys, ona muandikeni nini? Kinyonge Pro Max. Ndio ukimutiwa at least amepata nini?
Tunaenda kwa hiyo kwa matanga. Tu nini tunatafuta kaburi.
Oh, okay, sawa.
Kaburi tu ndio tunatafuta. Kaburi, kaburi, kaburi. Hiyo tu. Na guys, mwende mweke nini?
Kuna vile kinafanya nywele.
Mwekeni emoji ya masanduku.
Dem,
Si mnajua ile masanduku, ile emoji? Sanduku. Mnajua emoji ya sanduku guys?
Emoji ya sanduku eh.
Mnajua hiyo emoji ya sanduku? Ngoja uone.
udem ni bo.
Si mnaijua?
Ai.
Hebu tuone hiyo emoji ya sanduku. Mnajua hiyo emoji ya sanduku?
Ndio hii kama yenye wao wameweka hapa, haya mwende muweke huko wanaijua.
Mnaijua? Ndio hiyo huyu atameka kaburi hiyo. Endeni mweke hiyo nini ya hiyo emoji ya sanduku. Yes, coffin. Enda muandike huko coffin, coffin, coffin. Coffin, coffin. Aya, Marcus, wacha nikublock takataka hii. Nimekuona kwa platforms mingi ukiongea ujinga. Coffin, coffin, coffin. Naandika hapo coffin kabisa. Kaburi, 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 kaburi. Hivyo, kaburi. Mnaandika kaburi hivyo na sanduku, naweka masanduku na emoji za masanduku mingi hivyo vile inafaa.
Hello.
Yeah, sema Abi, umepotea. Kwani unakuanga kweli?
Si nimekuwa hapa leo hata hapa juu. Hata niko na 28 sijui what. Nimekuwa hapa. Eh, nimekuwa hapa. Alafu sasa hivi venye umeniita nilikuwa nimeenda huko kwa Rachel.
Oh, ulikuwa umeenda huko. Umemutiwa?
Eh. Ah, nimeblokiwa.
Chekesha.
Eh.
Haya, haya, haya. Sasa kwa sababu tumemaliza, sasa tunaingia kwa mood ya violence.
Wanafilter.
Ha? Ati?
Ni kama wamemute hiyo, ni wamemute. Ndio hiyo hakuna nyayo inaingia. Hebu acha niweke nione.
Wamefilter sanduku. Tunaenda kukua as petty as possible. Unajua? Haya, sasa vile mtafanya Tuna sasa report account ya nani akiwa pale, ya Rachel akiwa hapo juu. Una click Rachel na una click host. Twende nalo. Wenye wamereport tunakuja hapa nani? Abigail, uko na ile pesa nilikupatia?
Ya, niko nayo.
Aya, sawa. Kama uko na hiyo pesa guys, watu wenye wamereport wote wanapanda hapa juu, tunapatiana pesa. Tuende nalo report account sasa.
Ah, tuende nalo.
Una report account ya Rachel akiwa hapo kwa platform ndio itaenda haraka. Unaenda una click, hebu waoneshe vile ya kureport, show them nani. Eya, unaenda hapo unamreport akiwa kwa hapo itakuwa rahisi.
Haya, kiasi tu.
Ehe, basi hivyo. Alafu unaenda tunalipa kwani si watu walilipwa ndio waweke watoto wangu kwa internet? Kwani ni kesho? There's no big deal. Vile alilipa Githaiga ndio vile sisi pia tunalipwa hapa. Kila mmoja ana report at least 10 times. Una report account ya Rachel na ya host. Unaanza una report account yake, yake ndio una report up akiwa hapo juu. Yes. Hivyo. Hivyo.
Na walete evidence.
Mpaka ianguke ndio mnalipwa. That is it.
Na walete evidence ya screenshot Diana, juu kuna wenye wanasema tu done done.
Unakuja unaleta hapa evidence, ukipanda unapatiwa 500. That's it. Hivyo ndo vile tuna deal. Una report, unaleta evidence screenshot ukipanda hapa. Hivyo. So kama umereport unaleta evidence. Yeah, una report Evans na Rachel. Unachukua mtu mmoja kwa guest na ye ehe hivyo. That's how it is going to be. Harassment and bullying. Yeah, ikuwe uniform. Kama tumepata yes.
Ama kama kuna chizi, ama kama kuna chizi anajitambua, uende utume request wafungue kama umeonyeshana matako. Hiyo live itaangushwa.
Hawaendi kupanda. Hiyo wanajua ati hiyo ni ujinga uko nayo. Sisi ni wajinga ama ujuangi takataka hii? Au kujua sisi ni wajinga? Ala, unashangaa ati sisi ni wajinga. Sisi ni wajinga. Gosh. Mwenye anakuja hapa kusema ati sisi ni wanini? Sisi ni wajinga. We are wajingas, my dear. That is what we are. So wewe unakuja hapa tunajaribu kutuonesha ati sisi nini? Ati sisi we are supposed to be smart. No way. Sisi ni wajinga. Na ujinga ishi.
Sasa Diana yangu inanionyesha hivyo. Reason ni gani? Inanionyesha hiyo option yenye host imesema. So reason tunaweka gani?
Harassment.
Andika hata nini? Andika harassing and bullying.
Yes. Yeah, account yeah.
Na kama nilikuwa nafikiria mweke reason music copyright inatolewanga haraka sana, si wana play music. Kuna option kama hiyo.
Hey, wonderful. Sasa kwa sababu wanachukua mziki za watu ndio wanachezesha music copyright. So weka hapo click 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 kwa music copyright.
Haya, twende nalo.
Si wako na DJ hapo. But ukinini lazima umclick DJ, una click DJ na una click Rachel because you are reporting the account for music copyright.
Yeah. Yeah, na host pia.
Yes, hivyo. Hivyo ndo vile iko. Music copyright hivyo. Hivyo ndo vile itakuwa hivyo hivyo, tunaendelea tu hivyo hivyo. Music copyright.
Kaende kaende guys.
Yeah, umeona two besties, umeona?
Wacha kucheza music wanaongea,
Ati?
wameacha kucheza music wanaongea, unaona?
It's me, unacheka nini? Kwani wameacha kucheza music?
Wameacha. Haya, harassment and bullying, harassment and bullying.
Yeah. Wanaacha mziki kwa nini tena? Ah, na hiyo ndio ingekuwa poa.
Wame hiyo ndio ingekuwa haraka sana.
Go. Ai. Ehe. Hivyo. Aya.
Harassing and bullying. Hivyo.
Harassment and bullying.
Host anaitwa Evans, brother Kesindi.
Ni Evans. Huyo.
Yes,
Huyo ndio tuna deal na yeye na hii account ya Rachel. Unapika account ya Rachel pia. Unaweka hapo. Yes, hivyo. Hivyo ndo vile iko. Ukisha report unapanda hapa juu unatumiwa pesa. Leta unakuja unatuonesha hapa evidence. Unafikiria eti uta report na bila evidence. Sisi ni wachawi. Nani amekuambia wachawi wanafanya something different? Sisi ni wachawi. Woi, hii makasi kumbe iko hapa. Hii takataka hii makamasi hii. Hiyo wacha ni block. Ish. Aya, sawa, hivyo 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 hivyo. Hivyo vile iko wonderful. Hapo tu. Ehe. Hivyo ndo vile iko. Hivyo tu. Una select nani? Una select host na una select Rachel na huyu. Kwani nani ameenda wapi? Huyu ameenda wapi? Huyu wa mziki. Kwani ameingia kwa chai? Watu mziki. Angechezesha mziki ingekuwa.
Ameingia kwa chai.
Huyo nikaa napelekwa na mtaratara, nikana Rachel Morife run.
Ah, nani amedrop?
Rachel amerun.
Ah?
Murife run.
Amerun kwa nini?
Murife ameenda.
She running? Ah. Angekaa tu hapo.
Team Diana nawapenda enyenyi.
Sisi ni team bipolar. Na akipanda tena
Mko sawa.
Ashaanguka.
Bipolar, Bipolar FC.
tunafanya hivyo. Akirudi tena we are doing that hivyo tu.
Akirudi tena na backup hivyo hivyo, tuko naye.
Hata akiweka account, hata akirudi,
Hata hii akaunti ya Okaro pia tunataka kuiangusha.
hata akirudi na backup bado tuta drop account.
Tuangushe Okaro pia.
Hivyo ndo vile itakuwa. Pana sisi we usi lose focus. Usi lose focus.
Sawa.
Musi lose yes, ameenda kuchukua kitu anarudi. Yes, hiyo kurudi ndio tunataka. Arudi.
Haya, Diana, Princess, hebu Chantel, hebu mute kidogo. Diana, unaona wakati hii styles ya Instagram walikuwa wamekuwa too much mpaka wameanza kuringa. Si time yenye ameanza vituko. Time yenye yani wale walikuwa wanaleta mademu wa matako nini, watu walikuwa na report post by post wakisema wanaiba products za watu, wana copyright, wanafanya hivi, hizo post zao. Hii style ikatolewa mara moja yenye haitairudi. Na wanatuingia kwa post zake, hebu acha ni confirm kwa post kuna report gani? Kwa post ya Rachel Otuoma zote tuna report. Unasema tu kitu mbaya, una report, una report, itajulikana hiyo account inafanya ujinga. Umeshikanisha?
Yeah.
Wacha nishuke niingie kwa post yake nione naweza report na nini meaningful. Si hiyo kwanza ma advertising zake. Weke products hapo, tuweke kama kitu kama conning ama nini. Unaona iende.
Fraud na nini hivyo.
Proud.
Woi, polite son, wacha ukuwe blocked.
Eh,
Unani amekwambia unaweza kuwa na the authority ya kukuja hapa na hiyo ujinga yako? No way.
yeah.
Wewe unaenda tu.
Ati wameona warning.
Naona, so ni hivyo. Hivyo ndo vile tuna deal nayo. Endeleeni kuripot account ya Evans.
Angalia.
Endelee kuripot account ya Evans. Endeleeni kuripot account yake.
Report account ya Evans.
Yeah.
Tulisema mtu anakubali apande juu anakula suicide, anakula nini?
Account yake pia tuna report, tunaendelea.
Evans pia tumesha report.
Don't stop reporting his account, guys.
Yeah.
Account yake tuna report. Endeleeni kuripot account yake.
Aya, akaunti ya Okaro pia imeenda.
Endeleeni kuripot account yake.
Okaro yake pia imeshaenda, tumeenda nayo.
Ati Evans amesema ameona warning.
Atatengeneza basi, tuendelee. Akiendelea unajua. Tunaendelea tu. Yes, sisi ni wachawi guys. Sisi ni wachawi.
Mayai.
Endeleeni kuripoti account ya Evans. Mna report account ya Evans, una select Evans na unachukua. Unaona huyo dema kwa hapo juu mwenye anaongea ni kama amelewa. Unaona mwenye amelewa hapo, mwenye anaongea ni kama amelewa.
Na mkumbuke hatukunywi dawa. Huyo mwenye anaongea ni kama amelewa hapo. Ni huyo Apio ama nani? Ni huyo Apio. Now that one vile anaongea hivyo, it will be very easy kumreport account yake. Yeah. Report, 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 report. Wenye mko hapa Princess, ukiendelea kureport Princess, hata we are going to be dealing hivyo. Huyu ni nani ako hapo juu anaongea hapo na hiyo koti? Ni nani? Hebu weka sauti nisikie anasema nini.
Tuongelele nani humble, hebu tuambie, unmute. Huo ni nani ako hapo juu? Anita. Ah, na koti
Okay, sijui nimesema tu random things, usinielewe. At least imekupata attention.
Hakuna kitu ya maana hapa wanasema.
Unakwambia aje?
Huyo ni mwanajeshi mwingine ako huko US. Huyo ni mjinga tu.
Kuna mtu ameandika hapa chini ati Diana anaweza kunywa dawa kidogo sisikii poa. Wajinga nyinyi. Ati Diana anaweza kunywa dawa kidogo sisikii poa. Kunywa kidogo mam, utakuja kesho. Leo tuko mission the whole night guys. Tuko misheni the whole night. Mwenye anasikia vibaya ni sawa tu, utakunywa tu dawa kidogo tu, kidogo tu. Aya, nani tuna we TD Abi,
Yes.
oh, uko hapa mna report?
We niko huko na Sudo. So ameni block.
Okay. Report, report, report. Tuna report account ya nani? Ya huyo. Team D ni aje? Uko rada?
Niko kazi, niko kazi.
Aya, sawa. Nilikuwa nataka confirm kama Ayola.
Niko hapo. Reporting is for the living.
Reporting is for the BP. Watu wa BP. Hakuna uoga tunauza, tuna report. Kwani ni uoga? Si tuna report ukweli jamani. Bahati, ende upanue matako huko, wacha tukumute, uende ukalambe matako huko. Tuna report, hakuna uoga tunauza. We are actually reporting. Wacha nitoe thrift. Unauliza kwa nini tuna report? Tuna report kwa sababu sisi ni wachawi. That's why. Sawa?
Tebu animute pia anasema nini?
Hivyo tu. Sisi hatuko sawa. Hivyo ndo vile iko. We are not okay. Woi, she is Atieno. You are stupid. Umekuja place kama gani wewe? Wewe ni mjinga aina gani she is Atieno? Umesahau njia? Takataka. Kwenda huko. Hivyo ndo vile iko. Yes, we are devils kwani? Nani amesema anataka antidepressants? Utangoja umeze dawa jioni nikukute. We mwenye nimepatia nini ati na ninisha? Ehe, hivyo. Ni huyu mwingine peke yake mwenye ameomba ruhusa ya dawa ndio nimempea ruhusa ya dawa. This one, this lady mwenye amesema asikii vizuri kama anaweza kukunini meza dawa hata tu kidogo, huyo ndio nimempea ruhusa peke yake. Kipenzi. Beba, tuendelee. So guys, kama utaki unachuka tu.
Kia nani anati atisikia vile tunatusiwa, nani anatutusi?
Hebu unmute tusikie matusi.
Ndio unasikia vile Evans anajitetea kwako.
Ananitusi.
Anajitetea, anasema we ni friend wake, we ni moderator kwake, yeye ana ubana wewe.
Mi si moderator kwake.
Endeni mwambie hakuna cha ubeshte. Si ni masi yetu tunafikanga mpaka mabeshte.
Anasema amepea Di ruhusa yote ya kwenda kwa.
Ati?
Moyo wangu nyeupe pe pe pe. I'm just doing my own things TikTok.
Sijasikia.
Mungu funga kinywa na ufunge mamiguu za maadui wasifike hapa.
Na wewe ni mweusi tititi.
mtu ametumwa pia yeye anatumiwa kama pepo, anakuja kuripota akaunti yangu, ni yeye hana akili na hata wahi tumiwa, hata wahi panda hata guest ya huyo mtu. Yeye ndio mshenzi, si ndio Mungu?
Tumekubali si ni washenzi, hatuna akili.
Sisi ni washenzi Evans.
Tumekubali.
Wacha niingie hapo ndio aone nikipita na main account.
Hebu fly hapo.
Acha niingie hapo.
Hebu ingia. Fly hapo.
Enda hapo saa hii.
Haya.
Sisi naye ni washenzi, si ati
Network yake ndio ina hang.
Una nguvu.
Guys, ndio unaona saa hizi venye ina hang hivyo ndio inabidi mureport kabisa.
Na muendelee.
Huyu hawezi ripoti akaunti yangu.
Tuendelee, tuendelee guys.
Julikani guy. Mkulima mdogo.
Si ndio huyo Diana Rosa amefly. Mimi sina ubaya, mimi sijai mtusi, yeah, mimi sijai tusi Mimi am just a TikToker
Last year yako nataka yangu mimi na blokiwa nimefanya nini? Nimeblokiwa nimefanya nini? Mimi nimeambiwa ninablokiwa Evans. Nimefanya nini?
Relax.
Kwani wanalia?
Relax is a Wambui
Diana, waambie wachane na washenzi wako. Type hapo chini. Waambie achana na washenzi wangu.
I associate with them, I laugh with them. So why report my account?
It's no need.
No need. Me, I am an innocent soul. And Diana Rose is my moderator, is my friend. She cannot abuse me. Me, I have no problem. And I have no respect. I am a live stream.
Kwa nini analia huyu?
Sasa anajitetea nini? Ni nalo nalo.
Kuleta Rachel kwa hiyo platform yake.
Anajitetea nini? Diana is my friend. Utajua hujui.
Di panda hapo na unyamaze.
Fly tena bi. Ingia tena utoke.
Na si amemuona, amesema Diana ndio huyo amepita.
Now, me, I have no war with nobody. I'm innocent. My brother is calling.
Si Masaka ametutuma. Masaka ndio ametuma.
Wamekelea mali safi.
Imagine kuna mtu ameandika hapo ati tumetumwa na mali safi. Akimsiage tuangala kwa shida. Tumetumwa na mali safi. Endeni mseme mumetumwa na ex-husband wa Rachel yule mapengo. Si nimependa hii team. Leo mmenichekesha kweli.
Nikasema zangu zimeshika, actually zimeshika real.
Ati simuolewe mpate kazi, hatutaki kuolewa. Wewe umesikia kuna machizi wanaoleangwa ndio tuchome maboma na petrol.
Nikasema hii ngoma hapo jikoni pasa. Lakini mimi kucheza ngoma nishaambiwa nitablokiwa.
Ona ameanza kulia, kwani ni mlevi?
Mimi siwezi uoga, no, no.
Guys, tuende nalo. Kila mtu kumi kumi, tuende nalo, msi give up.
Endeni mseme na kila mtu atapanda hapo juu kwa guest tuna report zao. Aone kama atabaki hapo kwa platform peke yake.
Sioni hizi nyumba mzee mzee, kwani
Haya, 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 haya. Team Bipolar, Team Bipolar. Mko wapi? Team Bipolar.
Hapa.
Si tuko hapa tunangojea. Si tunajua we have one target.
Yeah.
Huyo ndio tunamngojea.
Lakini
Akifika tu hivi tunarudi kazini, si ndio?
Nalo nalo.
Yeah,
Akifika hivi ndio hivyo.
Akiingia tu hivi tunarudi kazini. Sisi hivyo ndo vile tuko. We are going to make her uncomfortable until the day she dies. That is what we are doing. Akienda mahali tunamwangaisha, hivyo ndo vile itakuwa. Tunaangaisha mtu yote anamhost. Adui ni moja.
Mmoja.
Sawa? Yes, adui ni moja. Adui ni moja. We only have one enemy. That's the person we are facing. Hizo zingine ni kelele.
Mukiona tu adui amefika tu hivi.
Diana, wamekelea Lady J.
Eh?
Aki nimechoka.
Umetumwa na Lady J.
Ni Lady J ametutuma.
YouTube Trends amesema ni kama ye. YouTube Trends amesema ni kama yeye atanini atameza dawa.
Nyinyi watu.
YouTube Trends amesema ni kama leo yeye atameza dawa. My God. Guys, unataka dawa? YouTube Trends.
Guys, kama unaniwatch na ni support, si ndio?
Wachana hizo comment. Wachana.
Lady J.
Wachana hizo comment.
Tumegraduate. Sisi ni wachawi Pro Max.
Ng'ato ni yuri benga.
Watu wanaandika ni Lady J.
Alafu anamwandikia tuna report.
J.
Team Bipolar. That is it.
Nifunze kusema
Eh.
Ngoja.
mimi ni matako.
Ni Lady J.
Haki ya watu wameniumisha tumbo. Ah, ah. Yaani mmeamua kukoroga TikTok nzima.
Yeah, wanaandika nini? Angalieni vile tuna have so much fun. Aki, it's so much fun. Andikeni Lady J.
Ati ni nyako. Ai, ati ni nyako.
Eh.
Ah, ah. Nyinyi watu.
Ah, you guys mmefanya amuja kunywa dawa leo. Good girls. I love you. Amuja kunywa dawa. Haya. Eh? Tena mkifika pale endeni muandike ni Otuoma. Endeni muandike huko ni Otuoma. Ehe.
Hapo tena.
Ni Otuoma ametutuma.
Mimi hao watu wanasema
Endeni muandike pale ni Otuoma guys. Yeah, you have to write that ni Otuoma ametutuma. Otuoma ametutuma. Hivyo. Hivyo ndo vile iko. Ehe.
Guy wanasema ni Cindy. Wanasema ni Cindy.
Otuoma. Yes, haya, wameanza kuandika hapo ni Otuoma.
Wanamgonganisha na dada yake.
Mtu ameandika kuandika hapo ni Otuoma. Ehe, hivyo. Ni Otuoma.
Kai, I love this.
Kuna mtu anasema ati Zoom TikTok drama, koma.
What?
Si tutaweka wimbo za injili hapa. Sisi tumetoka kanisa.
Mm?
Haya, kwani nani anatumana akaunti at Evans iripotiwe guys? This is not good.
Guy, tunaona
Haki hawafanyi poa.
Ni Otuoma haki, ni Otuoma guys.
aki.
Ona inaandikwa kwa comment section ni Otu guy, kumbe ni Otuoma.
Mbona wana report account ya Evans haki? Hawafanyi poa.
But sasa tuta control aje Otuoma na ametoka kwa kaburini? Mama yuwe, ni Otuoma guys.
Imagine. Imagine. Ati ni Kioi.
Otuoma ndiye anaripota, Otuoma ndiye anaripota akaunti ni Otuoma.
Kai.
Mama ye, ni Otuoma jamani. Ma, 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 ma.
Kama umetumwa uko na
Ni Otuoma ndiye amewatuma, ni Otuoma.
Lakini wange report nani Evans. Aki mbona wa report Evans aki?
Awange report Evans. Unaweza vile tulianza vizuri tukasema tu pole jamani.
Na alikuwa na have fun tu na DJ.
Si tulikuwa tume nini request for Rachel for forgiveness. Ni Otuoma haki. Otuoma ndiye ameleta report.
just doing my
Aki hiyo sio poa. Ati ni King Master. Diana wameenda kwa King Master. Wameamua kupiga vichwa za TikTokers wote leo.
Now this is true that it eh?
Nimechoka.
Mm-hmm. Ni hivyo. Ati King Master guy.
Ati ni King Master.
Ero gini koka mate. Sahii ndio ni tamu. Hapa pali tumeelekea ni kupatamu kabisa. Ehe.
wamekuja nini niende kwa
Bado there shall be no peace.
Ati enda tu. Wanamwambia enda tu.
Enda. Enda punga. Ambieni aende tu, hakuna peace.
Umeharibu mboka. Aki nyinyi.
Huyo alisema eti anarudi. Sisi tuko rada guys.
Hey.
Ati bye.
Every day I need a Burundi oh Jesus.
Ehe.
Amebaki peke yake.
Mm. Endeni hapo sasa, vile anasoma comments vizuri, mwandikieni Otuoma ndiye ametutuma.
Amebaki peke yake.
Sanduku ya bwana ya Diana.
Ati mwiti.
Endeni mwandike hapo sanduku ya wameambiwa aje avoid Rachel.
Wanasema mwiti.
Ni Otuoma ni bado haki guys.
Aki amesikia vibaya.
Eh, Evans anasoma comments na eh?
Evans, utajua ujui.
Mm.
Eh.
Nafaa kumwandikia hapo ni Otuoma.
Andikeni avoid Rachel. Avoid
Eh,
Kunywa kamnyweso.
Rachel, avoid Rachel. Andikeni avoid Rachel.
eh,
Ndio, ameweka kamnyweso sasa. Guys,
Ah,
eh.
andikeni avoid Rachel.
atakunywa mpaka asubuhi.
Usiandike avoid, usimwandikie avoid We know no peace. We are going to be Otuoma ndiye ametutuma. Otuoma ndiye amewatuma.
Ona ameamua pombe.
Mm. Hii hapa lazima tutachizisha huyu. Huyu atachizika leo. Evans amepiga magoti. Yeah. Hataki watu waone macho zake.
Amesema vizuri.
Napenda vile ana react. Ndio, endeni mumwandikie ni Otuoma ametutuma Otuoma. Mkiandika Otuoma ndiye utaona akitoa hizo nini zake. Ni Otuoma. Mm. Ni Evans amini.
Amekuwa bipolar pia yeye mpaka ameweka
Diana amekuwa memba wetu.
Bipolar imeshika Evans.
Amekuwa memba.
Amesema sisi wote sasa ni wenda, amesema si wote ni wenda wazimu sasa.
Amekuwa memba.
Mwandikie tukupee dawa. Tukupee dawa. Mm. Dawa ni kesho. Mwambie kesho ndio tunakunywa dawa. Mm.
Niende out.
Mpaka amesikia joto na sweat, mnamwona?
Eh, kumbe TikTok inakuanga tamu hivi.
It's so much fun. Unaona? Mm.
Eh,
Bogabo.
hata tukupee dawa.
Alete. Ona vile anasoma. Mwandikieni comments vile mwandikie Otuoma ndiye ametutuma. Evans.
Atulii, atulii haki. We, hiyo kitu imemuumiza. Atulii.
Owacho ni joma oor ni ok odhi skul.
Eh. Hatujasoma, mwandikieni hatujasoma, mwandikieni hatujasoma, mwambie hatujasoma.
Migi nimekuona.
We, hadi anakula avocado.
Ehe, ehe, itabidi ya recharge.
Ameenda kwa avocado.
Unakunywa kamnyweso alafu unakula avocado surely. Hmm?
Imagine.
Imagine. Si niliwaambia hii trend ya Collins na Evans hawakwangi normal.
Huyu ni bipolar tumrecruit.
Eh,
Huyu ni wetu. Huyu ni wetu.
unaona macho zake vile zinakaa.
Huyu ni wetu. Ajoin tu team mara moja. We, maembe, twende nalo.
Mnafaa vile macho zake ziko kwa comment section, mnamwandikia because Evans anakumbukanga hizi vitu, atakuja tena kusema imagine hao watu.
Ati mimi sijakosea Diana. Diana ni rafiki yangu. Mbona nitumie watu wanireport? Hey, TikTok. Hey. Hakula hizo maembe kabisa. Huyu ni memba. Ya, amelewa. Unaona hata vile anafanya macho. Huyu zimeshika. Na anang'ang'ana kusoma hizo comments. Yani mumefukuzia mtu.
Mimi Kenya ameona leo.
Mumefukuzia mtu wa game.
Haamini Kenya ameona.
Kai. Ameamka Anadu? Ameamka tena. Yaani haja hey, hawezi settle. We. Aya, mtu mmoja aende apige patrol. Tuambieni Rachel ako wapi? Kwa platform gani? Ninalo nalo.
Tuna deal. Kazi yetu hii weekend tuna hunt for Rachel Otuoma online. Ehe. We should not lose focus. We are focused in Ati unajua Kolo anamcheka. Unajua Kolo anakwanga. We are not losing focus. Tuko hapo. Na mmesema game ya Bansi ni lini?
Ati endeni mkapeane masusu kwa mabwana. Kuma zetu hazipeanangu, enda ukanyonge kama huyo mama wenyu. Wa kunyongesha ma TikTokers.
Aki nimeblokiwa.
Takataka.
Nimeblokiwa huko, my God.
Tafuta masudo.
Sudo yangu ndio imeblokiwa.
Ati anawauliza kama mnaona mashetani. Endeni mumwandikie Otuoma, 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 Otuoma.
Unatuzimia comment na sisi tulikuwa nafurahi kuongea.
Ameona ezani na hiyo pressure. Guys, nitawaambia kitu tutafanya 25th kwa Bansi. Tumebaki na siku ngapi?
Mimi sijaiona mtu mwenye ako disorganized na pombe. Unakunywa pombe alafu unakula maembe then unaenda kwa mchele.
Ew.
Huyu si anajikoroga.
Koro ok anyal idho ng'ato live na. Ichie.
Zahara Kitengo.
Ati hizi panda live gani?
Vita ya wagogni singili. Shauri yao.
Amesema vita ya
Amemruka.
Piga stori. Sitaki kujua kama wanapigana,
Amemruka.
wanalambana, sitaki kujua shauri yao. Sawa, mi sina issue na siwezi tusi mtu, sina hiyo nguvu. Kama nguvu ya mapenzi ndio sina, sasa ya kutusiana na wamama TikTok naweza. Ai. Nyafa pieka, nyafa pieka.
Nahurumia huyu wenyu wa game.
Kelo na gik ma
Si ataona moto hiyo siku.
naka tiyo kaya jawa adu aduoga
Vile tutafanya siku ya game nitawaambia.
Sawa.
Siku ya game nitawaambia ikibaki 1 hour na wameanza game. Ikibaki dakika kidogo wanaanza game ndio tutafungua platform, alafu nitawaambia vile tutafanya, sawa?
Sawa sawa.
Sawa.
Hakuna kuongea hapa sahi. Kama imebaki nini like 30 minutes before aanze game, hapo ndio tutaongea. Tuna
Hata unaifanya na 10 minutes.
hivyo. Yes, 10 minutes. Yes, hivyo.
Kae unudwa keto ni unuchago ji ka. TikTok atoka.
Na mtu asijaribu kujifanya kusema eti mnabebwa malenge juu nyinyi mlichanga. Mkichanga pesa, si mlitoa pesa zenu? This is justice you're doing for your money.
Eh.
Si alikuja akatusi akasema nani alisema wapatiwe pesa, si ndio? So si eti mnafanya eti nini, ni pesa zenu, ni uchungu ya pesa yenu mnasikia.
Yeah.
That is why people are doing it.
Diana, ni pesa zao na tena acha nikwambie Juu walikuwa wamezoea, walikuwa na zile tabia za kila wakati tu watakuwa na kuaddressing vile wanataka.
Odla.
By the end guys, I appreciate those who came through for Diana this time around. Thank you so much for those who stood up and still now they're still standing with her. Juu wenyewe justice lazima ipeanwe na lazima waambie mtu makosa yake vile iko. So hii vita yenye waliitisha ni tunaenda nalo, ni nalo nalo. Juu si waliomba msamaha, hakusikia, akaamua kuendelea kurant. So ni nalo nalo mpaka mwisho, na hata asijidanganye kuja kuomba Diana nini msamaha. It's too late.
Kurant peke yake alienda akachukua watoto. Akishachukua watoto anakuja kuthank mwenye amechukua watoto kutroll. Mnajua hiyo ni madharau aina gani?
Yani wewe unatukana watoto wa watoto wa mwenyewe na wewe mwenyewe hata mmoja hauna,
Yes.
hata wewe mwenyewe mmoja hauna. Imagine. Enyewe Mungu abarikingi watu ovyo ovyo, na hiyo roho yenye uko nayo, kama hata stepdaughter wako ulimfanyia madharau, nafikiri Mungu ni mjinga akubariki na wako. Si tumeamua. Na mimi acha nikwambie Rachel, siku yenye utajisikia kuniaddress, mi naye nakukujia tu roho safi. Mi mambo ya mdomo mdomo siku hizi TikTok siwezani nayo, nitakukujia tu kwenye huko hivyo tu,
Mrupitiane huko, lakini mimi nikikuja huko Diana kupanda juu
na nitoboe masiri zenye nimeficha.
Ayola.
anapanda, kupanda juu anapanda.
Nasema nani ambo lebu mute kwanza huyu mbwa. Unaona nini? Akiuza akiadvertise zile vitu zake, akiuza zile vitu zake tunaenda hapo tuna report post na fraud, sawa?
Mumute.
That is what we are going to do. So remember, anytime amefungua platform kuuza masimu, tunaandika fraud. Sawa? Fraud. Akiuza masimu fraud na nini, hivyo ndo vile itakuwa. Hivyo.
Na nyinyi watu msiseme amuoni hii nini bomu yenye huu mjamaa anajikorogea kwa tumbo. Hizo nini anakula?
Ni shauri yake au si ni hiyo style ya kina Kolo.
Ako kwa mayai sahi.
Kai.
Na musisahau pale hivyo kwa Riri Collection.
Tanajikorogea nini wewe? Bom.
Riri Collection tunafanya kazi yake saa ngapi? Leo si tuko idle? Ama mmesahau?
Twendeni
Tuko idle. Tuko idle leo.
Ebu nani, enda uenda kwa hiyo Riri Collection uangalie ni post gani alikuwa ameweka.
Ati kuna bomu yako imepotea. Kuna bomu yangu moja ilikuwa niende niwalipue na huyo mjinga wenyu. Nimekuwa nikiitafuta sioni. But naye kulipuka naye lazima mtalipuka umbwa.
Aya, twende huko kwa Riri.
Thank you, come for me.
Twende kwa Riri Collection.
Ay, comfort.
Angalia nini alikuwa ameandika nini kwa post zake. He, weka hiyo yenye alikuwa ameweka ya Githaiga. Alisema nini?
Ati I'm in tears.
Sauti.
Hata sisikii sauti.
Nani humble, hebu tuwekee sauti.
Nataka tuendelee kuifollow.
Acha na unmute.
Eh.
Thank you for standing with the truth.
Huyu anakuwa na sauti mbaya sana.
Githaiga sana. Yani Kapunye alisema atafuga Lily Collection. Sisi tumesema tutapromote Lily Collection.
Oh, Riri Collection ameweka post yenye natusiwa.
Within one hour mmefollow page ya Lily Collection ya TikTok. Over 600 of you after
Huyu ananiita
Yeah,
I've told you guys
Kapunye kwa
exactly.
to go and follow them.
platform ya Riri Collection.
Nataka tuendelee kuifollow.
Dana, acha tuende tuireport hiyo video
Oh.
We want to continue
na comments zikuwe chafu chafu. Twendeni nalo
Yeah.
promoting hiyo kazi ambayo Diana amesema atafuga, maana ina support ama maana imepatia contract Rachel
hivyo tu, hiyo video ifanyiwe kitu.
By the way, comment section imefunguliwa, so you can comment anything.
akuwe ambassador wao. Really correction. Figa ya hawa watu wajiga wasee wamekorea huko, wana hata maisha.
Imefungwa. Wamefunga.
Ladies and gentlemen, tuende to follow Riri
Ah, comment is on.
Hawajafunga,
Iko on, you
Collection.
si ndio hiyo 152
can.
We must not
comments.
Hapana.
allow our businesses zikuwe affected na vitu za ujinga kama zile za
Haya, twende nalo.
Yeah, twendeni nalo guys.
Kapunye.
Let's
Hiyo
Kapunye, what about it?
go.
account kwanza kama iko off ni mzuri ya huyo.
Walikuwa na 12.8, sasa tuko 13.6. Ladies and gentlemen, let us continue following Riri Corrections.
Haya.
Report the video, report the account na
Na mimi kama
Yeah.
mcomment vibaya hapo, mumcharaze pia huyo Riri kwa hiyo comment,
Githaiga wa chai tumesema ya kwamba we will
Yes, tuna
kwa hiyo comment section.
promote the business and we will give free
report the video alafu tuna report account pia.
Ah, twende nalo guys. Twende nalo.
Wanasema tuna report aje? Hebu waonyeshe vile wanafaa kuripoti hiyo video.
Just write anything that is negative because they are selling products.
Pia mimi nijione.
Ndio niko on it.
Tuko idle leo, msisahau. We are idle. Aliambiwa kitu ya kusema alafu anaenda huko kusema, na huyu ndiye alisema eti atabaka kijana wangu.
Kwani Cinderella ameenda? Cinderella rudi hapa. Mumeona?
Andũ aitũ nĩ ndoka kũmwĩra
Ah, hiyo Kikuyu bana, I'm not a Kikuyu. I don't understand. But this is the nini that I have reported. Ukisha report hiyo video inapotea ina nini? Eh, kwani alionyesha mjane kinyongi jamani?
Unaacha comment kwanza guys, cause after reporting nani host up Cinderella.
Ah, huyu si yeye. Oh,
Enda ucharaze comment section and then you report. Unaenda ukiendanga.
Poleni,
Na kama umemfollow, muunfollow. Wacha aone followers wakidrop. Wajinga hao.
poleni guys. Nilikuwa kwa phone call. Kunaendaje?
Tunafika kwa Riri.
Ah, tuingie hapo tuangalie.
Mumuite mwizi.
Mwizi kwa sababu ameiba Miss Pesa na Miss Kara. Endeni pale mnaandika mwizi kwa comment section, mwizi, mwizi. Panya anamwambia eti mwanamke bomba, mnaandika mwizi. Yes. Hivyo. Miss Kara ametuibia akatoroka. Akatoroka nini? TikTok. After kutuibia na Rachel ndiye alikuwa anamprotect. Hivyo ndo vile tuna deal na yeye.
Ngoja, ngoja, ngoja. Nani Humble huyu mwenye ako kwa screen? Hebu shika post moja alafu unionyeshe vile una report nikwambie.
yes.
Shika post moja unionyeshe options za kuripoti nikwambie yenye inaenda haraka.
Oh, like this one. Up.
Nataka yenye hata appeal, unaona? Aya, hebu report nione option.
Yes.
Sitaki ya appeal.
Watu wenye wanajifanya eti dan, utajifanya dan na tunasoma comments. Ukiandika dan na umekuja hapa na tujaona comment yako,
Is this one okay?
Hebu enda hapo kwa regulated goods and activities.
wacha kutudanganya.
Utanishikia, hebu nifungulie hapo regulated good na ngoja ngoja, okay, ngoja ngoja. Aya, wachana na hiyo.
Mumefanya Evans nini?
Go back, go back,
Analia ati si mimi nawapeaga unga. Ni nini?
go back. Ah, okay.
Wacha alie, wacha alie tu. Haina shida.
Guys, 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 pay attention. One minute, one minute. Aya, and nifungulie hapa kwa counterfeits and intellectual property nione. Counterfeits and intellectual property inasema hapo juu nini? Oh, okay, you
Undisclosed branded content.
banner on TikTok is defined as content promotes goods and services when the creator receives. Nataka yenye wata appeal, unaona, yenye hata wakisema wana review na ameappeal hawata mconsider. It could be a brand endorsement, partnership, another kind of brand of.
Because ana nini? Ana nini? Anauza manguo zenye ametoa sijui Turkey na sio zake, si zake ametengeneza. So hiyo ndio ina work. Yes, that one works very well.
Hiyo ndo watu walitumia kuangusha hii style.
Yes, ni wezi overpricing. Mnaandika kwa comment section overpriced. Overpriced, overpriced, overpriced. Hivyo. Hivyo ndo vile tutadili na hao tu. Mpaka tumalize. Wenye mnasema done, mnafaa kucomment ndio tuone tunapandisha mtu tunampatia kitu tunampatia.
Ni sentensi gani ukisikia kwa mteja?
Unaangalia, unaandika comment section. Hebu kwanza mtuambie ni gani yenye mna report?
Hii ya Recho na ile ya Githaiga.
Gani?
Ya Recho ni the sixth post.
Hebu fungua.
Ya Rachel ya Githaiga ni hii.
Haya, fungua hiyo ya Rachel tuone kama wanaandika. Andikeni comments hapo tuone kama watu wanaandika. Fungua comment section. Fungua comment section tuone. Wenye wanakuja hapa kusema done, tunataka kuona kama mko done huko kwa comment section, ndio tuna deal na nyinyi sasa. Mtu anapanda anapewa kenye anapewa.
But then you guys amuongei hapo. Ya, naona mtu amesema mwizi.
Wapi hapa juu? Andikeni mwizi, mwenye ameandika hapa anakuja hapa.
Kuna Nelly amesema mwizi.
Yeah, mwizi, mwizi.
Nelly Mwenga.
Wako wapi? Apande hapa juu tumpatie zake. That's how we are dealing. Una report hivyo. Unapewa kitu chako kureport. Yes, there is nothing for nothing.
Yaani nyinyi mmeharibu party ya Evans. Evans alikuwa na party.
Sisi tuko alikuwa na party, alikuwa anajienjoy.
Si walikuwa paka na DJ.
Chekesha.
Riri Collection. Mpaka mjane akakimbia jamani.
Tunajua mjane alisema anarudi, tunamngojea.
So
Mjane akirudi tu hivi tuko na yeye.
tuko na Bansi hapa, wakatoka wakaenda.
Bumper to bumper. We are going to be dealing with it that way. Unaandika hapo kwa comment section hapo chini, mwizi, mwizi, overpriced, hivyo. Tutadeal nao hivyo.
Hai dunia guys, twende nalo, twende nalo wadau, twende nalo. Mnaziandika kuandika venye mlifanya ile ya Don Palace hadi wakafunga comment section.
Hebu angalia nini? Angalia comments.
Sawa, acha niingie kwa comments.
Account name ni Riri, Riri Collection, RIRI Collection. Riri.
Na mnasema ame overprice nini?
And we are idle for sure. Tuko idle. Mtu asiulize tunafanya nini. Tuko idle guys.
Tuko idle, hatuna mabwana, tunanga
Na hatuna maisha.
Ndio nafungua.
kazi na sini machizi na hatuna maisha ya good.
We are idle. Hebu ni mute Kidi kama siko muted, ni mute.
Imagine watu aya. Twende nalo guys, na munitapie tapie please.
Team Bipolar.
Twende nalo wadau.
Yaani mtu anasema ninyang'anywe simu, yaani ninyang'anywe simu kwa nyumba yangu na nimefunga mlango.
Kuambia utawapiga marisasi ya tumbo.
Twende nalo guys, naona wanaandika mwizi, naona mwizi overpriced. Hivyo hivyo twende nalo wadau.
Kuna mtu anaandika hapa chini Boscan amefanya.
Boscan anaongelea kina nani? Tiffany.
Huyo naye hata asijaribu, juu yeye ndio next. Hata asijaribu, atuache tu.
Let's focus guys, twende nalo. Kuna mwingine ameandika badilisha tabia kwanza ndio uende mabrands zingine. Twende nalo guys, hakuna kubembeleza.
Thank you, Nile.
Ehe, tuko kimbikimbi, hatumezi dawa, tuko sawa. Hivyo hivyo ndo vile iko. Na sasa action tuna ile action, ile action next tunaenda ni game ya Bansi.
Tuna ni hiyo account riri.
Ehe. Kwa mission, tuko kwa mission. Unajua tuko na a lot of time before tufanye matanga 28. We have a lot of time.
Yeah.
We have a lot of time.
Hata hiyo video. Unaona nani hiyo video hiyo ya nani hao wasenge wawili hao. Iendewe pia. Amefunga comments
Tuko na ah? Ah, atafungaje? Sasa hiyo ndio saipo wenye wanalala.
Bado
Hakuna comment yoyote.
Wa, ah? Wapi huko? Saa ile wanalala ndio
hiyo video.
Hakuna comment yoyote guys.
poa.
Kwa hii post hakuna comment yoyote.
Wapi kwa hiyo ama hiyo ingine? But hiyo
Hii hapa.
ndio niko hapo.
hatukuwa tuna comment.
Ama ameweka account.
Hebu fungua.
Thank you, Nile.
Oh, ameweka account private. Gosh, kwa nini anatufungia?
Wameweka ni kama amejua. Amezima
Ah, sasa anaharibu raha yetu sasa. Kwa nini?
account private.
No, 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 hiyo ni poa. Diana, that's good.
Kwa nini?
Kuiweka hiyo private iko sawa. Atauza aje, atapost nini na ameweka
Sasa
Na sasa vile
account nini
ameweka
tuko idle
private.
account private.
itakuwaje? Sasa usiku sahii tunafanya kazi gani? Na tuko
Amefanya vizuri
Utafanya kazi gani
idle.
sana.
tena?
Na vile tuko idle hapa. Eh?
Tutachokoza nani sasa?
Amekimbia kuweka account private we.
Eh, kumbe wanaogopanga, kumbe
Ah, ah,
Ogopeni team bipolar.
wanaogopanga.
ayawa. Kwa nini saa ngapi Kenya ndio nyinyi mnamwamsha nyinyi? Hmm?
Mi nakwambia hapa kuna ma-idolers. Acha hivyo vile wanatuambianga si ndio ma-idolers.
Aya, Don Palace naye anasema.
Idol azaja
Hebu tuende kwa Don.
Don Palace anasema
Tuende kwa Don Palace Furniture.
alifunga. Kuna ile nye kuna nye ilipita wamefunga comment section, sijui ilikuwa gani.
Ehe. Gani hiyo? Hiyo.
Kwa hiyo hii Don Palace tu, si kuna ile nye wamepost picha za Rachel ilibidi wamefunga.
Hebu tuende huko tuone.
Na si unajua host nani
Mtafute kiti moja hapo muandike hizi viti ni mbaya, don't buy dirty seats.
na nani Diana, kwani
Ona ona Diana,
Zinaharibika haraka sana. Eh?
hamjasikia Kioi akimcharaza?
comment off. Ona
Kioi alisema
Comments
comment,
ni viti utatuuzia.
zimeclosiwa kwa nini? Ah,
Kioi alisema ni vitu utatuuzia ama ni Rachel ndio utakuwa unampost. So alicharazwa.
atakosa kupost girlfriend kwa nini?
ona zimefungwa. Ona wamefunga comments.
Huo ni kwa nini wanatufungia? Ah, hakuna mmoja hata tunahitaji bwana wetu wa bipolar.
Na mkumbuke si ni machizi, hatuna akili.
Mm.
So tunataka bipolar mwenzetu akuwe blogger.
Mm-hmm.
Na tuna follow your account, hata tukikujanga kwa malive inapandishwa ipate followers. Iende ikiendanga.
Basi hivyo. Mm. Hiyo ndio inahitajika sasa. We need a bipolar FC blogging in. Mm-hmm. Ah. Sasa kwa nini wametuharibia?
Haki ya watu wanatuharibia kazi.
Okay, sasa vile hatujakunywa madawa si vichwa zetu zitachizika saa usiku. Hebu turudi kwa Evans, anafanya nini?
Evan amefunga, alikuwa analia, amefunga live.
Hmm?
Nimemwona amekuja hapa, amejoin hapa.
alafu Diana,
Amejoin. Eh?
ini by the way, but unaona wakati Lady Jacqueline anachangisha alafu amepin number.
Mm.
Hiyo ni best time, hiyo ni best time kureport fraud.
Mm. Akaunti yake, si ndio?
Oh, fraud. Hapo ni best time kureport.
Mhm.
Nimekuwa nimeng'ang'ana huku.
Mhm.
Pastor Ulundi ako na mchango of April.
Akipin number.
Tukue ready.
Nimeambiwa nani hiyo nini ati Don Palace ya 7 74.1K iko na comments. Hebu fungueni hiyo.
Ati Nyako kuna mchango pia. Unaona mchango ikifanyika wa pin number, una report fraud haraka haraka. TikTok itai take down haraka.
Hiyo tuko busy. Sisi hatuna shida. We are targeting the main. Mtu yoyote atamhost, live yoyote atapanda, tuna report. Hivyo ndo vile iko. Hatujali hata kama wana chill, she will have no peace because lazima atoke akuje anisaidie kutafuta kaburi ya bwanangu. Anawezaje kuchill na tujapata kaburi ya bwana yangu? Guys,
Hapo sasa. Hapo sasa.
Rachel hawezi akachill ati amepumzika na kaburi ya bwanangu hatujapata. So guys, anytime any live yenye ameenda lazima atoke huko, tunamtorosha, hakuna kulala, lazima tupate kaburi ya bwanangu.
Mpaka tupate kaburi.
Hiyo ndio tutamwachia tu hivyo tu.
Ehe.
Yes, so msisahau focus on the goal.
Na Diana tukishapata kaburi watutafutie dawa original za bipolar ndio tumeze tutulie. Juu inaonekana hatuwezi kujitibu.
No, sahi hatuko poa,
Hapana,
Hatuko poa.
sahi hatuko poa.
Atuletee dawa legit tumeze tukue normal.
No, dawa ni kama
hapana.
Umecheki hiyo makeup yake ilikaaje?
ashapata kaburi ya bwana yake,
Nani amemwekanga makeup? Anakaaje na hiyo makeup yake?
na si anakuanga mshamba dongenga puodho ujuangi
Anajiwekanga, huyo anajipakanga.
Ameweka chuodho, sijui inaitwaje zile nini. Unajua kama nyesha matope.
matope.
Nyadadi, nyadadi, nyadadi.
Ai, it's horrible. Sema. Yeah.
Na mwana mumwambie achange kwenda kwa rumba zile ma live band.
Ule shori wa
Nitamkuta huko.
Unasema nini? Nyadadi amesema? Anasema?
nasema aje? Huyu shori wa makaburi, hiyo makeup yake alikuwa amejidanganya na kaa vizuri, lakini mi nilikuwa naona mtu ako casket ready.
Eh. Eh.
Anakaa kama anaingia.
Eh, hiyo makeup yake.
Guys, hebu endeni kwa Google nani humble nani, enda kwa Google uangalie Undertaker, alafu uonyeshe watu hapa meaning of Undertaker ndio waelewe jina yenye nataka kupatia Rachel sahi.
Anakaa tu kama mtu amekufa.
Hebu ende uwaoneshe, sitaki watu wa bipolar wasijue ni nini wanasema. Enda kwa Google, ugoogle Undertaker uwaeke kwa screen wajue maana yake, alafu ndio tutaendelea. Nampatia jina mpya.
Undertaker dia.
Nyinyi mmesema mtaacha wakati tutapata kaburi ya bwana Diana na atupee dawa. Hapana, mimi nitaacha personally.
Ehe. Meaning of Undertaker. Angalia ma meaning. Alafu usomee watu.
Hata niligrow up nikijua huyu chali ni devil worshipper woye.
Andika tu meaning hapo, umepata?
Ati mimi nilizika bwanangu na heshima.
Hakika sasa.
Wakati akina Diana,
Enda pale juu kwa search bar, kwa search bar juu, meaning of Undertaker.
ati mimi nilizika bwanangu na heshima.
Ayola.
Wakati akina Diana ndio walikufunikia uchi.
Heshima gani walikuwa na mtomba na bwanake ako
Wakafanya ukazika na heshima.
Umepata meaning?
Ungrateful bitch.
gani?
The one who takes care of the one, ongoja, one who takes the risk and management of
The second one.
Ah, ah.
business. No, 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 no.
Hapana, sio hiyo.
The second meaning.
The second one, the second one.
Inasemaje ya second wanasema?
The second one.
One whose business is to prepare the dead for burial and to arrange and manage the dead.
Yes. Undertaker is one whose business is to prepare the dead, is to prepare the dead for burial. Tumeelewana? So jina ya Rachel kutoka leo ni Kinyongi Undertaker. Tumeelewana? Yes.
Tumeelewana.
Kinyongi Undertaker. Pali popote tunamwadress kama Kinyongi Undertaker kwa sababu ana prepare dead bodies for burial, anajua pali miili za watu ziko na kila kitu.
Yes. Yes.
Na kwa ukitaka kumuita in short kwa Kijaluo unamuita Otoyo. Otoyo ni wale watu kwa Kijaluo inaitwa wanatengeneza kunini.
Okay.
Tumeelewana? Ye sitakangi kunini. Tufanye kazi kama hatujui meaning ya vitu yenye tunafanya. Sawa? Haya. So jina yake ni Kinyango.
Huyo alikuwanga Russia, alikuwa anafanyanga Russia kwa muchari Otoyo.
Kinyongi Undertaker. Hivyo. Haya. So mnaona hiyo nini? Hiyo nini? Hiyo jina ina nini? Inamsuit vizuri. Juu anajua kutafuta maiti.
Ah, ah, juu pia anajua kukiss maiti.
Yeah, Lioness amesema I like Atoyo. Ati see you stop this mwana Diana. You are hebu wache nisome hiyo. Umeshatoa comment hata kabla sijasoma.
Moderator yo, wacha tusome.
Moderators, twende nalo.
Kwa nini mnatoa hiyo comment na sijasoma? Ah, nyi watu kweli mko rada.
Mnanipea kazi ngumu kwa mute nyinyi wenye mnaongea vibaya hapa.
Haya, nani yako live alafu anashautiwa abomoe nywele polepole.
Nani?
King Master King anashautiwa anabomoa nywele Cindy saa hii na anashautiwa aje?
Nani huyo anashout? Ha? Ah, mimi hao watu hata sijui vile naweza kuwa watch. Mimi Diana. Mimi najiheshimu. Guy.
Imekuwa too much we.
Na vitu zingine hata siwezi nikaangalia mimi na macho yangu.
Otoyo kinyonge.
Otoyo kinyonge. Hivyo.
Otoyo kinyonge.
Tuna deal na yeye.
Wait, di nani analia hivyo?
Ni muiti. Ah, ni post aliweka. Wacha niwachungulie, wacha nichungulie mahali nikuje niwaambie, niwa update.
To focus, tunaenda wapi? Guys, ni mimi siwasikii ama?
Hebu angalia watu wa bipolar. Ati next ni wapi? Si nilikuwa nimefikiria mumechoka. Kuna mtu mahali FYP alikuwa anasema vile Diana has lost support of 3/4 of TikTok.
Nani huyo?
FYP alisema ati mumechoka. Eh? Eti mumechoka.
Aya, next ni wapi wadau? Nimezunguka sioni nini.
Nani wako live?
Hakuna umbea, hakuna.
Ah, hakuna. Hakuna mtu anatukuza mahali.
Hakuna.
Sahii tuko wachokozi.
Ah, ah.
Diana. Diana.
Ngoja, ngoja, huyo mwenye alisema uli lost three quarter support, wacha tumvisit tumuoneshe support.
Kwanza wacha nijibu huyu Vini mwenye ameandika you can't bring Rachel down.
Iko
Hategemei TikTok.
Aenda kaoshe mkundu.
Rachel was already down.
Hata usimjibu Diana.
Rachel was already down because we used to feed her literally on this platform.
Of course. Yeah.
So how you can't bring a person that is down already down. She's already down, mama. Sawa. We gave her she's already down, my dear.
She's down ndio kwa maana hawezi respond.
So we can't, it's not about bringing her down. She's already down. Sawa. Hiyo ni correction nilikuwa nataka kumake.
Diana,
Ehe.
give me like 2 minutes. Kuna mtu anataka kuongelesha, umsikize tu. Yes, Diana.
Hi, Auntie Diana.
Hey baby, how are you?
I'm fine, and you?
I'm doing great.
I love you so much. Take care, and I'll pray for you so that you have long life.
Oh, you're so sweet, and I love you too, Mama.
I love you more.
And I love you too. Always and forever, okay?
Okay.
Don't you ever forget that.
You're beautiful.
Okay.
You're gorgeous. You're smart.
Thank you.
Yes.
Okay, go and sleep. That's my baby sister. She likes you so much.
Ehe.
Haya, tuendelee. Sisi ni bipolar. Ni nalo nalo.
Ati Okaro ako kwa Rising Star.
Sasa kwa mudi ingine tena. Ah.
Ati Okaro ako kwa Rising Star anaongea mavi.
Haya, tunafika kwa Rising Star Zoom.
Hebu hata niingie huko.
Sisi hatuna shida, ni account ya Rising Star ndio tunaendea. Fungua,
Ah, kiasi tu.
fungua, fungua uzoom na utuwekee mpaka comments. Tunaangalia maadui huko kwa comment section, tunawaangalia wakirudi huku pia. We are busy, we are idle. Yeah, Rising is crazy. We are obsessed. I think she's very obsessed.
Ai, nani amesema ako huko guys? Wana zoom nani? Cindy na King Master.
Ah, hatuendi huko kwa kina si.
Hapana, kwa Cindy hatuendi.
Eh, wana zoom kina Cindy.
Sisi tuko vita, tunajisa na vita leo.
Kwa Cindy hatuendi. Sisi tuko vita, my dear.
Twende huko kwa Okaro.
Tuko vita. Mukisikia tu popote mnatuambia.
Eh, watombane tu na raha zao, sisi tuko huko. Twende tu kwa vita, twende kwa Okaro tusikie kwanza wanasema nini.
Hatuna haja na okay.
TikTok drama uko kwa Rising Star.
Eh, niko kwa Rising Star lakini kila mtu
Dhani kama
Eka Zuma, eka Zuma kwa
amemute.
Hebu weka tuone.
Wana zoom nani Cindy akibomolewa nywele na nani? Na King Master.
Oh, wacha
Ati naomba kusaidiwa kulipa mtoto bill please. Koma.
Tu wanakuja kuripoti.
Maneno ya mchango hatutaki hapa. Ndio mtutusi.
Okaro.
Wanaripoti juu ya Okaro.
Sasa wanaripoti Okaro amefanya nini?
Simripoti.
Anaongelea Cindy.
sasa ndio tunamreport sasa. Hebu endeni muattack.
Tunaona watu wenye wameona wameona.
Ai,
Mtu mwenye ameniambia ni legit. Okaro is the fraud. Simchukue account. Simchukue account.
Sasa hamtaki hata tuzoom Cindy, hamtaki hata tuzoom Cindy. Eh? Cindy pia ni wenu, watu wa Diana. Aki mkofani.
Haya,
Wamefanya vizuri sana kutu address.
Oh, akina support Rachel.
Juu hata hatukuwa na shughuli nao.
Eh.
haya.
Twendeni nalo.
The goal ni kufukuza Okaro kama umbwa.
Ati nani ana support Rachel? Okaro. Sasa huyo Okaro ataenda hataenda mahali. Eh, yawa. Si mko na mambo.
Ati Okaro kuna bad reputation.
Sasa hii TikTok mtu asitembee.
Sasa juu mtu mmoja amekwambia kitu mbaya unasema ati niko na bad reputation.
Arrest, arrest,
Endeni mseme Okaro shukisha lips kilo 10.
Yes, amtaki hata Cindy.
arrest. Can you hear me?
Amtaki hata tuzoom Cindy.
Arrest, arrest.
Na sasa yes, yes,
Nimekuja kuletea Okaro lift ashuke. Time is up.
yes.
Nasema nimekuja kuletea Okaro lift ashuke.
Nani huyo ananiongelesha na ongei naitika ongei?
Ni mimi.
Lakini Okaro uko na shida gani? Tumeland tu, hata tujafanya action, hatujaongea, hatujasema kitu yoyote, ati mmekuja kunireport.
We ngoja tu.
Akome.
We nyamaza tusikie kitu anasema.
Ako guilty. Ako guilty and anakimbia, ako guilty huyo. Diana, nafikiri Okaro is just jealous with you. Sasa hizi kakuface, that's why anatunua Cindy.
Na Diana.
A drop, kama a drop tuna report Rising Star because amekuwa akicongratulate Rachel. Guys, mwambieni asipo drop tuna report RS. Period. Ni hivyo. Amekuwa akisupport Rachel, Rachel akitusi watoto wa watu, ana she's okay with the matusi za watoto na kila kitu. Hivyo ndo vile itakuwa. Ama account tunaendea account ya Rising Star. That is all. Guys, changamkeni vile tumesemekana hivyo ni hivyo ndo vile iko. Hivyo tu. She has been okay with the behavior of Rachel Otuoma. Hivyo ndo vile imekuwa. Ehe. Yep. Ako sawa na Rachel Otuoma kutusi watoto wangu.
Twende nalo Ati reject Okaro. Twende nalo wadau.
Yeah.
Hebu unmute Humble, unmute usikie anasema nini. Ama wacha niweke sauti.
Si different ni
Reject Okaro. Na hapa tunaongelea Cindy. Okaro ameongelelea nani? Hajaongelea Diana. Watu wa Diana.
Aya, reject Okaro.
What's up?
Reject Okaro to keep on typing. Reject Okaro.
Kwa nini mnani drop?
Nani amekudrop?
Si ni nyinyi mmeni drop.
No. I haven't dropped nini anyone. Niko hapa honestly, hata nasikiza kwa nini?
Nasema
Nasikiza kwa speaker.
okay, nasema tuli make a consensus.
Hebu nikuje kwa nini?
We made a consensus like an hour or 2 hours ago tukasema atufanye hizi stories za wajane.
Yeah.
So like I don't see why we're involving ourselves in the drama.
No, we are not talking about wajane anymore.
Yeah, so like turudi to like the story we were in. Okaro ashuke, she can come back later when these people have left.
So what's up? Like nyi watu wenye mmetuma kuripoti account yangu. Ngoja niulize hawa watu. Wenye mmetuma kuripoti account yangu, on which basis are you reporting?
On the basis that we don't want Okaro there.
See, by questioning them, you're involving yourself in this drama. You don't need to involve yourself.
No, I just want to know.
But you know why they're reporting your account? Because Okaro is here.
Okaro, the rejected
Yes.
That's why.
But amefanya aje?
Report guys.
Si tulikuwa
Kimbieni haraka.
There's no reasoning behind it.
tuna
It's
report.
Yeah.
just people have vendettas against each other. There's no logical reason.
Yes, ati magazeti wameanza ni report, report Rising Star.
Report.
Diana and the group.
Report.
Doing stories za wajane. So like kama amekuja kuchokoza Okaro, let her drop.
I love that lady. Who is she? Mwenye anaongea?
Yeah, so asipo drop report.
Mayai waziri wa maradhi.
Guys, endeleeni kureport account because yeye amekuwa akiklapia Rachel kama Rachel alikuwa ametusi mpaka watoto wangu na kufanya chochote. So that is why we are reporting.
Zuma, the lady talking, who is she? Ako na akili?
Anaitwa Mayai waziri wa maradhi.
Wala ya Kapunye.
Wow.
Kapunye.
Oh, so ameweka watu hapo wananitusi, wananitaja majina. Tuna report Rising Star sasa. Tuende kwa Rising because wameanza kutusi sasa. Enda kwa account yake. Yako nayo. Ngo, mimi huwa si address chokora.
Diana, na ulisikia fununu, nilikuwa nimepita mali nikasikia fununu ati ni yeye na Okaro wana address wana advise Rachel.
Wacha wa muadvise, hakuna shida. Mimi ya ai please. Ati niende ni address ati nijikute. Mtu mwenye hata juzi ndiye amejifunza kuoga.
No, Ati has not mentioned you.
Nijikute.
Ati has not mentioned you. Juu niko na simu mwingine hapa hivi. Ati haja kumention.
Oh.
Comment section acheni niwaambie. Mnaona enyewe yes, we need you people lakini msijaribu kusema vitu zenye haziko. Ati hajaongea, hajaongelea nani Diana Rose.
But alini
Akimwongelelea we are anybody mwenye ataongelea Diana Rose tunakufuata hivyo tu.
ya Diana.
But mseme ukweli kama Diana Rose ameongelelewa, ameongelelewa. Kama hajaongelelewa mwache kuwekelea watu tafadhali.
Haya, turudi job, tuna report. Okaro bado ako hapo? Okaro bado ako hapo?
Eh, bado ako hapa.
Karibu watu watatu.
Bas, sasa tuna report account ya RS. Una select Okaro, Una select Okaro tuna occupy Rising Star. So tuende. Na the reason why we are reporting her because amekuwa akisupport vitu zenye Rachel anafanya, watoto kutusiwa, hivyo.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.